Naam, huu hali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo katika kipindi chako kile cha habari za ulimwengu, miongoni mwa yale ambayo utakayoyasikia hapa katika taarifa hizi tulizonazo ni jeshi la nchini Uganda latia kambi nje ya nyumba ya Bobi Wine kabla ya kampeni. Huko utasikia kwamba wanasayansi wa Urusi wawasili Afrika Kusini kuchunguza aina mpya ya kirusi cha corona. Utaweza kusikia kwamba mlimbwende wa Afrika Kusini atetea uamuzi wa kushiriki mashindano ya dunia. Pia utasikia WHO inachunguza ugonjwa wa ajabu unaowaua watu Sudani Kusini wasiochanjwa kule nchini Ghana. Pia utasikia chatu 15 wa kifarume kuibiwa katika uvamizi uliofanyika Hamilton. Okay, habari kamili. Uganda. Vyombo vya habari nchini Uganda vimeripoti kuwa polisi na jeshi pia wamepelekwa Kayunga kabla ya kampeni za Jumanne. Awali Kayunga ilikuwa ni ngome ya chama tawala hadi mwenyekiti wa zamani aliyefanikiwa madarakani alipochaguliwa kutoka upinzani. Chama tawala kinataka kurejesha tena kiti hicho na kimeahidi kufanya mji huo kuwa manispaa, imeripoti gazeti la Daily Monitor. Kwa hiyo vyombo vya habari nchini Uganda vimeripoti kuwa jeshi na polisi pia wamepelekwa Kayunga kabla ya kampeni za siku za Jumanne. Hiyo ni vuguvugu la kisiasa kutoka kule nchini Uganda. Huyo ni jeshi la polisi na wanajeshi wapiga kambi nyumbani kwa mgombea huyo Bobi Wine hapo nyumbani kwake. Hivyo kiongozi wa upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi au maarufu kwa jina la Bobi Wine ametuma picha ya polisi na jeshi wakionekana nje ya nyumba yake kabla ya kampeni za uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika katika wilaya ya Kayunga. Hivyo Rais Yoweri Kaguta Museveni anatarajiwa kutembelea katika wilaya ya Kayunga kumfanyia kampeni mgombea wa chama utawala anayewania nafasi ya uwenyekiti. Uchaguzi huo mdogo umepangwa kufanyika Alhamisi na chama tawala na upinzani kwa pamoja vinataka kuonyesha uwezo wao katika eneo hilo. Hivyo Bobi Wine ameshtumu jeshi na polisi kwa kujaribu kumzuia kuondoka nyumbani kwake. Hiyo ni vuguvugu la kisiasa katika matukio Afrika. Jeshi la Uganda la kita kambi nje ya nyumba ya Bobi Wine kabla ya kampeni. WHO inachunguza ugonjwa wa ajabu unaowaua watu Sudani Kusini. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kuwa linachunguza vifo vya watu wapatao 100 waliokufa kwa ugonjwa ambao bado haujajulikana katika eneo la Fangak lililopo katika jimbo la Jonglei katika Sudani Kusini. Wiki iliyopita Wizara ya Afya ya nchi hiyo iliripoti kuwa ugonjwa usiojulikana umewaua mamia ya watu katika eneo hilo ambalo pia lilipatwa na mafuriko makubwa. Afisa wa afya katika eneo hilo alisema kuwa sampuli za awali zilizokusanywa kutoka katika eneo hilo zilionyesha matokeo hasi ya kipindupindu. Tumeamua kutumia ujumbe wa dharura kwenda huko na kufanya tathmini ya hatari na kuchunguza. Hapo ndipo itakapoweza kukusanya sampuli kutoka kwa watu, lakini idadi ya awali tuliyo Pata ni kwamba kulikuwa na vifo, aliambia shirika la habari la Ngosha TV. Huyo afisa wa WHO Bi Sheila Baya alisema kuwa eneo la Fangak haliwezi kufikiwa kwa njia ya barabara kutokana na mafuriko, na ujumbe wa WHO ulikuwa unasubiri helikopta iwarudishe katika mji mkuu wa Juba siku ya Jumatano. Hivyo hiyo ni taarifa kutoka kule shirika la afya duniani WHO inachunguza ugonjwa wa ajabu unaowaua watu huko Sudani ya Kusini. Na wanasayansi wa Urusi wawasili Afrika Kusini kuchunguza aina mpya ya korona. Kikundi cha wanasayansi wa Urusi kimewasili nchini Afrika Kusini kufanya uchunguzi wa virusi vipya vya korona, yani Omicron. Wizara ya Afya ya Urusi imetuma ujumbe wa video kwenye Twitter wa wanasayansi hao wakiwasili na kuongeza kuwa ndege waliokuwepo pia imebeba maabara inayoweza kuhamishwa. Inaweza kuhamishwa. Kuwasili kwa wanasayansi hao wa Urusi kuna kuja siku mbili baada ya Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kuwaalika wataalamu kutoka nchi mbalimbali kujiunga na wanasayansi nchini humo kuchunguza aina mpya ya COVID na hali zake tofauti za maumbile. Hivyo Afrika Kusini imeshuhudia ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona ambayo yamesababisha na kuibuka kwa aina mpya ya Omicron ambayo kwa mara ya kwanza iligundulika nchini humo mwezi uliopita. Kenya. Maambukizi ya korona Kenya yavuka kiwango cha WHO cha hatari ya juu. Kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona nchini Kenya yamevuka kiwango cha hatari ya juu ya shirika la afya duniani WHO cha 6% kwa mara ya kwanza tangu serikali ilipoondoa amri ya kutotembea usiku kote nchini humo tarehe 20 Oktoba mwaka huu. Data kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa viwango vya watu wenye maambukizi hayo waliopatikana baada ya kupimwa imepanda kufikia asilimia 6.5 siku ya Jumatatu. Hivyo WHO huzitaja nchi kuwa na hatari ya kuwa na viwango vya juu vya maambukizi zinapokuwa na asilimia zaidi ya 5 ya watu wenye maambukizi na kuzishauri kuangalia uwezekano wa kuweka hatua za kuyadhibiti kama vile amri ya kutotembea iwapo hali hiyo itadumu kwa walau siku 14. Hivyo mahakama yasitisha agizo la chanjo Kenya. Mahakama ya juu nchini Kenya imesitisha agizo la serikali linalotaka kuwazuia watu ambao hawajapata chanjo kupokea binafsi huduma katika ofisi za taifa, huku wasiwasi kwa ongezeko kuhusu aina mpya ya corona Omicron. Hoja iliyowasilishwa na mfanyabiashara Enoch Aula ilisema kuwa mwongozo huo ambao ulitarajiwa kutekelezwa wiki ijayo ni kinyume cha katiba na ni ubaguzi. Hakimu wa mahakama ya juu zaidi Anthony Milam alisema kuwa uamuzi wake utaendelea kutekelezwa hadi kesi itakaposikilizwa tena tarehe 4 Januari 2022 na hadi mahakama itakapoamua. Mwezi Novemba, waziri wa afya Mutahi Kagwe alisema kuwa agizo hilo linalenga kuwawezesha Wakenya zaidi kupata chanjo. Hivyo serikali imepanga kuwachanja Wakenya milioni 10 kufikia mwisho wa mwaka huu. Ni watu milioni 8.1 pekee waliopata chanjo COVID-19 na zaidi ya milioni 2 tayari wamekwisha pokea dozi 2. Hivyo kuahirishwa kwa agizo hili pia kunakuja siku kadhaa baada ya hoteli na maduka makubwa kadhaa kutangaza kuwa hayatawaruhusu Wakenya ambao hawajapokea chanjo kuingia kwenye mazingira yao.
Na Uingereza yaondoa mataifa yote ya Afrika katika orodha ya mataifa hatari. Uingereza imeziondoa nchi zote 11 za Afrika kwenye orodha yake ya nchi hatari kutembelea, ambayo iliweka vikwazo vikali vya usafiri katika ya mataifa hayo na Uingereza. Raia wa Uingereza au Ireland pekee au wale walio na makazi nchini Uingereza ndio walikuwa wanaweza kuingia tena nchini humo. Vizuizi hivyo viliwekwa kwa mara mwezi uliopita ili kupunguza kasi ya kuenea kwa virusi vya korona aina ya Omicron. Baadhi ya wakosoaji walikuwa wameeleza hatua hiyo kama ya ubaguzi wa rangi, kwani ni mataifa ya Kiafrika pekee yaliyojitokeza kwenye orodha hiyo. Kwa mara ya kwanza ilikuwa kusini mwa Afrika, ikiwa ni pamoja na Afrika Kusini na Botswana, ambayo virusi vya Omicron vilitambuliwa kwa mara ya kwanza, lakini Nigeria iliongezwa kwa baadaye. Mataifa hayo 11 ambayo yaliwekewa vikwazo hivyo ni pamoja na Angola, Botswana, Eswatini, Lesotho, Malawi, Msumbiji, Namibia, Nigeria, Afrika Kusini, Zambia na Zimbabwe. Hivyo vizuizi hivyo vitaondolewa saa 4 GMT siku ya Jumatano. Sasa kwa kuwa kuna maambukizi ya Omicron nchini Uingereza na Omicron imeenea sana nchini kote, orodha ya marufuku ya kusafiri kwa sasa haina ufanisi katika kupunguza mlipuko wa Omicron kutoka nje, Waziri wa Afya Sajid Javid aliliambia bunge la Uingereza. Na chatu 15 wa kifalme waibiwa katika uvamizi uliofanywa Hillingdon. Msako unaendelea ili kuwatafuta nyoka 15 walioibiwa katika wizi huko Warwickshire. Polisi walisema chatu hao wa kifalme walichukuliwa kutoka katika eneo la Hillingdon, eneo la Rugby, Jumamosi asubuhi. Mwizi huyo anaaminika kuwapakia viumbe hao na kutoroka nao baada ya kuingia kwenye nyumba hiyo iliyoko Home Cross kabla ya kupitia kwenye makaburi yaliyo karibu. Pamoja na nyoka, funguo na pesa pia viliibiwa. Polisi Warwickshire walisema wachunguzi walisema chatu hao wana alama za kibinafsi ambazo zinapaswa kuwafanya kutambulika kwa urahisi iwapo watatokea. Polisi wanaamini kuwa mhalifu huyo aliwachukua viumbe hao kupitia makaburi ya Watslin kisha kukimbia eneo hilo na kutoa wito kwa yeyote aliye nao jambo lolote kutia shaka katika eneo hilo kujitokeza. Na katika michezo na burudani, mlimbwende wa Afrika Kusini atetea uamuzi wa kushiriki mashindano ya dunia. Mlimbwende wa Afrika Kusini Lalela Mswane amesema alifuata kile alichohisi kuwa ni sahihi kuhusiana na kushiriki wake katika mashindano ya Miss Universe. Serikali ya Afrika Kusini iliondoa uungaji mkono wa mashindano hayo ya urembo baada ya kupata shinikizo kutoka kwa umma kuhusu jinsi Israeli inavyowatendea wa Palestina. Mswane alisema kuwa alichagua imani zaidi ya hofu, akieleza uamuzi wake wa kuendelea na mashindano hayo. Waandalizi wa mashindano hayo ya urembo walikuwa wamewataka washiriki kuweka kando siasa. Mswane aliibuka mshindi wa tatu katika mashindano ya dunia ya Miss Universe, ambapo mrembo wa dunia alikuwa Harmanjot Sandhu kutoka India. Na kocha Pep Guardiola amiminia sifa Raheem Sterling. Meneja wa Manchester City Pep Guardiola amekuwa akimwagia sifa Raheem Sterling. Mshambuliaji huyo wa England alifunga mabao la 100 la Premier League dhidi ya Wolves Jumamosi, ikiwa ni sehemu ya mpango wa kupata magoli 5 katika mechi 4.
Ghafla Sterling ni muhimu tena katika Manchester City baada ya kipindi ambacho alionekana anaweza kuihama klabu hiyo. Hivyo Guardiola anaamini sifa zote zinamwendea mchezaji huyo, si yeye. Ningependa kusema ndio wa ubinafsi wangu na kwa mkataba mzuri kwa ajili ya msimu ujao, alisema, lakini ninaomba radhi, hicho kichekesho. Sifa zote ni kwa mchezaji. Siku moja kabla ya kucheza mechi ya Aston Villa kuchaguliwa, lakini katika siku ya mechi ya Ilkay Gundogan yalikuwa na maumivu ya mgongo na hakuweza kucheza. Raheem alicheza. Tazama, dakika 15 hadi 20 za mechi zilikuwa ni dakika bora zaidi alizocheza kwa miezi kadhaa. Anastahili sifa. Okay, naam ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hiyo ndiyo miongoni mwa yale ambayo tumekusanyia kwa muda huu. Basi kuwa nasi kila baada ya masaa mawili, basi sisi tunakushushia zile taarifa za habari za ulimwengu kutoka pande zote. Kazi yetu ni kuweza kukujuzeni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema kabisa mubashara unaweza kupata vile vipindi cha magazeti na kusomea vile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi niwatakieni siku njema na usikivu mzuri. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.